Mpango wa idara ya mahakama wa kununua magari ya kifahari katika mwaka ujao wa kifedha unaendelea kuvutia hisia mseto, huku baadhi ya wananchi wakiishtumu idara hiyo kwa kutojali hali ya kifedha ya taifa. Hata hivyo, kama anavyotuarifu Brenda Wanga, idara ya mahakama inaonekana inaiga mihimili mingine ya serikali ambayo ni serikali kuu na bunge.
Idara ya mahakama inapanga kununua magari 232 yatakayogharimu jumla ya shilingi bilioni 2.1. Mpango huo umevutia hisia tofauti.
I think if that is very fair to the Kenyans underground.
Nafaa sort vitu important. Si Wakenya wanakufa njaa alafu wao wanataka kuongezewa pesa wanunue magari makubwa makubwa. No, it's not right.
When you give people public offices, for you to get the maximum out of these public offices, we must be able to facilitate them properly.
There are certain offices that must be treated with the decorum that is required of that office and facilitated in a way that earns that office respect. Only then do we hold those office holders also accountable for what they do or they don't do.
Mahakama imejitetea kuwa magari hayo ni muhimu iwapo wafanyikazi watashughulikia kesi haraka. Licha ya hayo, ununuzi wa magari mapya unakinzana na yanayosemwa na serikali kuhusiana na upunguzaji wa gharama serikalini.
Kama magari wanataka, si wanapokea mshahara? Sio mshahara zao, wanunue nao gari zao personal watumie. Hizo pesa nyingi sana.
Mwaka 2009, Rais Kenyatta alipokuwa waziri wa fedha alipongezwa alipoagiza serikali itumie magari aina ya Passat. Serikali ilikuwa imepanga kuokoa dola milioni 27. Magari mengi yalipelekwa katika mahakama ya Milimani kupigwa mnada. Hata hivyo, hali imekuwa ikirejea kama ya zamani. Mashangingi yamerejea barabarani.
I fully support the recommendations of Sarah Serem that have cut the salaries of all public officers from the president all the way down.
Rais aliwahi kutangaza kupunguza mshahara wake ili kupunguza mzigo wa mishahara, lakini haijabainika wazi kama ahadi hiyo ilitimizwa. Hata hivyo, kilicho wazi ni kutochoka kwa watumishi wa umma walafi, hasa katika bunge, katika kupigania mishahara mikubwa mikubwa. Ulafi huo ulisababisha rais atoe onyo.
I swear I shall not sign that law. We must, we must.
Lakini inaonekana rais alipuuza alichopigania kwa kupanua serikali yake katika kipindi cha pili. Mwaka 2013 alitangaza wizara 18 zenye mawaziri 18 na makatibu 18.
Ababu Namwamba.
Lakini katika kipindi hiki rais ana mawaziri 22 na idadi kama hiyo ya makatibu wasimamizi wa wizara na makatibu wakuu 38 wa wizara.
Christopher.
Na hivyo mzigo wa mshahara unaonekana kuongezeka maradufu. Idara ya mahakama iliyoonekana kutokuwa na ulafi sasa inaiga. Brenda Wanga, NTV.